Kila abiria anayeingia nchini na kubaini kama ana maambukizi au la. Na tumeendelea kuimarisha uwezo wa kupima kupitia maabara zetu za serikali kuona kama kuna viashiria au dalili zote za ugonjwa huu, ambapo maabara yetu ya taifa sasa ina uwezo wa kupima ugonjwa huu na kuweza kubaini matatizo yanayoweza kujitokeza. Na tumeamua kuanzisha hospitali maalum za kuwatenga wagonjwa wote wanaopatikana na maambukizi haya kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambako kuna uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumeamua eneo la hospitali ya Mloganzila ndio liwe eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao, lakini sio ndani ya hospitali, bali tumejenga kambi maalum. Lakini pia mkoani Mwanza ambako tuna uwanja mkubwa wa ndege, tumeamua kutenga kituo cha afya cha Buswelu kuwa ni eneo la kuwahifadhi wagonjwa hao. Pia mkoani Kilimanjaro kupitia kwenye uwanja wa Kia tunaitumia hospitali ya Mawenzi kuwatunza wagonjwa hao pindi wanapobainika. Tunafanya kazi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako wageni wote wanaoingia kupitia uwanja wa Zanzibar kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja ndio eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuangalia wagonjwa hao ambao watakuwa wamepatikana virusi. Na tunajua visiwa vya Zanzibar tuna Pemba ambako pia kuna airport, kwa hospitali ya Chake Chake inatumika pia kuwahifadhi wagonjwa ambao wanapatikana baada ya kuwa tumewapima kuendelea kuwa na uchunguzi zaidi. Ndugu wa Tanzania, mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli jana aliutangazia umma wa Tanzania kwamba ameanza kuchukua hatua za kufuta au kusitisha mbio za mwenge ambazo zilipangwa kukimbizwa mwaka huu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4, na sasa mbio hizo hazitakuwepo mpaka hapo tutakapojiridhisha kama hali hiyo imeanza kutengamaa. Na wakati wote mbio hizi za mwenge zinakuwa na gharama, na mwenge wa mwaka huu ulitengewa fedha bilioni 1 kwa ajili ya gharama mbalimbali za kukimbiza mwenge huu nchi nzima. Fedha hizo zimetoa maelekezo ziende Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwezesha wizara hiyo kuratibu au kugharimia kupatikana kwa tiba mbalimbali au vifaa mbalimbali kwa ajili ya ugonjwa huo, na tayari milioni 500 zishatolewa jana hiyo hiyo kutoa na kupelekwa Wizara ya Afya kwa ajili ya shughuli zote za afya. Pamoja na hatua ile ya kusitisha mbio za mwenge, bado serikali imechukua hatua kadhaa za awali ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha 6, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha 6 ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate nafasi kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mafua makali unaosababishwa na kirusi cha korona ulizozikumba baadhi ya nchi duniani.
Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusana au kugusa majimaji ya mwili au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa na mafua makali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vilevile toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya uonapo mtu mwenye dalili za ugonjwa wa mafua makali. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kumbuka, hadi sasa ugonjwa huu haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi nyingine, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Kinga ni bora kuliko tiba. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.